Hivi kwa mfano unakuja kugundua kuwa kwenye akaunti yako kuna boy akajipendekeza kakuingizia milioni 500, alafu ukijiangalia wewe huna mia, madeni yamekuandama kila kona, kila sehemu, kila mahala. Je, utazirudisha au utatumia? Nataka jibu hapo kwenye comment. Movie inaanza kwa kumuonesha jamaa ambaye anaitwa Sami akiwa na rafiki yake ambaye ni wakili anamuita Uche. Hapa anatoka mahakamani. Uche alikuwa akifuatilia kesi ya rafiki yake ambaye ni Sami. Sami yeye ni mtu wa cryptocurrency, mambo ya pesa mtandaoni, wazee wa online business, upo ndani watengeneza maokoto au kama promotion bwana, unashawishi kinoma. Hapa Sami kapoteza kila kitu, nyumba, gari, kila kitu kwa kosa la kuweza kuwadhulumu wateja wake wa crypto. Ila yeye anasema waliweza kumchezea mchezo na wala hakuwadhulumu. Uche anamwambia kuwa uliweza kusaini karatasi ya makubaliano ambayo ni kinyume na sheria, labda utafute njia nyingine ya kuweza kuwashinda, lakini sio hiyo. Nyumbani kwa Sami huku yeye ana watoto watatu, Chichi, Emeka na Ebube. Emeka yeye ni mlafi kinoma mpaka anamuita FFO, maana yake for food only. Yeye kula kula tu. Wanaanza kutupiana vyakula pale, mara baba yao anatokezea. Anasema hamna chakula, alafu nyinyi mnaweza kuamwaga tu vyakula. Maana anatokezea mkewe Sami pale pale. Mkewe Sami yeye anaitwa Jedi. Jedi anatoa watoto waende wakavae baba yao apeleke skuli. Jedi anamwambia mumewe kwa tayari ameshalipa pesa ya watu wa taka na asijagombana nao akaja kuzitupa taka kama mwanzo. Akamwambia itabidi alipe pesa za NEPA leo. Sami anamwambia nitajaribu kulipa. Mkewe anamgomeza sana kisa hana maokoto wa kutosha. Mwisho mkewe anampa pesa akalipe, anakataa kataa pale, ila mwisho anaweza kuchukua sababu hana pesa nyingine za kwenda kulipa. Kuna majirani hapa ambaye kweli kweli anamsema tu Sami kisa hana maokoto. Watoto wake wakati wanapeleka shule, Emeka anaambia babake kuwa ana rafiki yao wazazi wake kipindi cha likizo anapeleka watoto wake katika eneo la Disney na yeye anataka baba yake awapeleke. Ebube anacheka pale, kisha anawaambia kuwa hawezi kutupeleka kisa hana maokoto wa kutosha, mpaka wanaye wanamdharau. Anapita sehemu anadaiwa na madeni kila kona, watu wote kashawakopa. Yaani huyu ni mzee wa madeni, wanamuita Mr. Debt. Anaamua Sami kwenda benki kwenda kuomba kazi. Kuna interview, anaingia watu wote mpaka kuna kijamaa kimemkuta Sami nacho kinaingia. Anauliza Sami, huu utaratibu gani? Mimi wa mwanzo sijaingia. Yule mdada anamwambia sisi hatuajiri vizee hapa, watu wote ni vijana. Akamwambia kuwa mimi nilizani nimekuja hapa kuenjoy si ya bure. Akachukua karatasi zake na kuziangalia, akampa, akamwambia bwana, huja qualify, nenda zako. Akauliza hujaziangalia? Ananiambia sija qualify. Akamwambia nenda zako, hatuajiri vizee hapa. Pale Sami anarabu tu, ila ndo kazi hana tena. Anarudi kwake, chakula chote kishaliwa. Emeka kala chote, Sami anarabu tu. Pale pale anakuja mwenye nyumba anadai kodi yake. Matatizo juu ya matatizo tu. Hapa tunamwona jamaa ambaye ndo Mdiscus. Huyu jamaa kazi yake kubwa ni kutakatisha pesa. Ana vijana wake, mmoja anaitwa Ojoy na mwingine anaitwa Dennis. Hapa anakuja mzee ambaye anaitwa Enuka, anataka atakatishwe pesa zake ndani ya siku 2, ayo tayari akashazipata. Hizo pesa ni milioni 5. Jamaa anataka asilimia 10 za hizo pesa, yaani milioni 500. Hizo pesa anazichukua anaenda kuzitia kwenye akaunti ambazo hazitumiki. Yaani watumiaji wameunda akaunti lakini tayari imeshafungwa kutokuweza kuweka pesa siku nyingi. Anamwambia Dennis ampige mtu ambaye anaitwa Marcus, ambaye huyo mtu ndo kazi yake kuweza kutekalisha hizo pesa. Naambia kuwa ndani ya siku 2 huyu mzee tayari ashapata pesa zake ambayo ni bilioni 4.5, tayari asilimia 10 ashazikata hapo. Hapa tunamwona Jede anamshtakia ndugu yake ambaye anaitwa Ope kwa mumewe ni kituko sana, sasa hivi hana maokoto mpaka chakula anagombana na watoto. Ndugu yake anamshauri achane naye, ila Jede anasema yeye bado anampenda. Mara anapigwa simu, anaambiwa mumewe akamweka mdhamini katika benki ambayo aliweza kukopa pesa na yeye hajaweza kulipa, kwa anatakiwa aende akalipe. Jede anakata simu, mawazo kibao, hajui afanye nini, achane na mumewe, maana anamtia matatizoni tu kila muda. Sami anaenda kwa Uche, anamwambia nataka kujua, maisha yashanishinda. Uche anamwambia kwanza nilipe pesa zangu kisha utajua, usije ukajua kabla hujanilipa. Sami anamwambia kuwa basi nikopeshe pesa kama milioni 1 hivi kwa sasa. Uche anamwambia kwa sasa milioni 1? Sasa umekuja kujiua au unataka mkopo? Mwisho Uche anamshauri Sami aende akakope benki, aweke bondi nyumba yao ya shamba. Jedi anaamua kuondoka na wanawe na kwenda kwao. Jedi kwao ni wakishua, babake ni general. Sami anaamua kweli kwenda benki kuweza kukopa. Mhudumu anamuuliza maswali mawili matatu pale. Mwisho anamuuliza akaunti yake, ila anagundua akaunti yake imefungwa. Ikabidi amfungulie akaunti yake. Namwambia aende kwa bosi. Wakati Sami anaendelea kuongea na yule mhudumu, kuna mfanyakazi mmoja anapigwa simu. Huyu ndo yule Marcos ambaye Mudiscus alikuwa anakimzungumzia. Marcos kapigwa simu na mtu ambaye anaitwa Sigon. Anamtajia majina ya akaunti ambazo tayari hazitumiki na anataka aingize pesa katika akaunti hiyo. Moja wapo katika hizo akaunti ambazo anazitaja ni akaunti ya Sami ambayo tayari imeshafunguliwa sasa hivi. Anarudi anaulizwa upo sawa, anasema nipo sawa. Sami anaenda kuonana na meneja, anajielezea pale, anaambiwa aandike akaunti yake. Kisha anaulizwa huo mkopo unacho cha kuweka dhamana, anasema ninao nyumba kijijini.
Anaulizwa na gharimu kiasi gani, hajui, anajikoroga pale. Meneja anaita walinzi wamtoe. Sami analeta noma pale, ila walinzi wanamtoa vile vile. Sami anaongea sana, anarapu tu. Meneja akaona angalie mna kiasi gani kwenye akaunti yake. Meneja akashangaa, milioni 500. Kabidi atoke akamchukua, akaenda akawa mpole kama katoa maji vile. Akarudi naye ofisini. Kufika anaulizwa, unataka nini? Kahawa, whisky au champagne au nini? Sami yeye haelewi anachoendelea pale. Sami yeye anafoka tu pale kama Coca-Cola iliyotingishwa, ila meneja yeye bado yuko mpole tu. Sami bado hajajua kwa kwenye akaunti yake mna maokoto ya kutosha. Meneja akamwambia ni kawaida ya watu wa VIP kama wewe kukupa vinywaji na unaweza kutoa pesa yako yote bila hata kizuizi chochote. Sami anasema nitoe nini? Mimi wakati wewe pesa hujataka kunipa. Meneja akamwambia kuna pesa yako imeingia milioni 500. Sami mijicho limtoka, akaambiwa angalia kwenye simu yako baba, mzigo umetiki. Alitoa macho hayo, ikabidi ajichekeshe pale kama leo machizo aliona majaa jipya. Meneja anacheka, Sami naye anacheka tu. Kwanza fasta kabla kwanza maeneo yote, Sami akabidi atoe milioni 400 mwenyewe mwenyewe sijakaghaira, akarudisha pesa yake kwenye akaunti yake. Ilikuwa anataka kuzitoa zote milioni 500 ili iweze kushirikana kuweza kuzitoa zote, lazima ibaki japo kidogo kwenye akaunti. Akabidi atoe 400, 100 abakishe. Ila bado Sami anashangaa tu, haamini hivi ni kweli au anaota. Marcus yupo chooni anajipangia tu dili lishatiki, anapigwa simu tena na Sego na anamwambia kuna tatizo limetokea kwenye akaunti moja ambayo umenipa. Akaunti tayari imeshatuma pesa milioni 500 na milioni 400 imeshatolewa, imebakia milioni 100 tu. Marcus wasiwasi, nani alifanya hii akaunti ikawa active na ilikuwa ni dormant? Marcus anarudi kwenye kiti chake, hofu iko juu juu, haelewi, wasiwasi, kazi haziendi, hajui hata anafanya nini. Sami anatoka ofisini kwa meneja furaha tele, anatamani hata mkumbatie. Wakati anatoka anapigwa simu kuwa mkewe ameondoka na watoto. Anaenda kwake hawakuti, tayari ameshaondoka. Anatoka nje, majirani wanamsubiri, wanamsema tu sana pale, umeachwa, umekimbiwa, kisa huna maokoto na sisi tunataka maokoto yetu. Sami akawasikiliza wewe maneno yao, kisha akawauliza mmoja mmoja, wanamdai shilingi ngapi? Alafu akawalipa wote, si maokoto yapo, sasa shida nini? Kutoka pale akaenda kwa rafiki yake Ucha, akamweleza alivyopata pesa na ishu ya mzima kuweza mkeo kumkimbia, na yeye akalipa pesa zake pale na nyingine za akiba aweke. Maokoto ya kitiki kuna sheria zake bwana za kutumia, si unaenda kujenga nyumba tu. Jamaa anaenda kuzifanyia haki maokoto yao, misosi ya maana kula kushiba, kisha anaenda kula pare bwana, kibango kiko meza ya nani, hebu nisomee. Anaenda kula bata, anamwaga maokoto tu. Wakati hapo hapo Marcus yupo na yeye mawazo kibao, pesa za watu hajui atazipata wapi. Wahuni wanatinga pale pale, Modiscus na watu wake wanamchukua mtu wao, ataeleza maokoto yao walipoyaweka. Asubuhi Uche kalala zake, mara Sami anagonga, anafunguliwa mlango, anasema tayari washanijua kama nina pesa zao. Anamwambia Uche kuwa waondoke wakajificha. Sami anasema ana sehemu ya kujifichia kwa binamu yake Janta, ataenda huko. Yeye Uche anasema yeye atabaki. Sami anaenda Uswazi huko kwa Janta, anapigwa ngeta na kutekwa, anapelekwa kwa Janta huku kafunikwa, anapigwa mikwala pale, anafunuliwa pale pale na kukumbatia na binamu yake Janta. Siku sherehe tu. Janta yeye anaongea lugha za kihuni mpaka Sami anasema hazifahamu, amuongeleshe lugha vizuri ili aweze kuifahamu. Modiscus anatimba moja kwa moja kwa Uche, anamkuta kalala, anamwamsha, anamwambia mtu ambaye anakula chakula na wizi na yeye pia ni mwizi. Rafiki yako kaniibia na ulikuwa unakula naye. Uche anasema simjui Sami, inakokiwa bomba, aliruka, oh namjua ila simjui uko wapi sasa hivi. Anakula kichabu pale mpaka aseme Sami yupo wapi. Huku Sami kakaa anapigwa simu na Uche, anamwambia kuwa amepigwa, yuko hospitalini na familia yake iko kwenye hatari. Ila huku Ope kawaka anasema kwa yule si mwanamume, achana naye, maneno kibao, ana wanawake wengine. Sami anapiga simu kwa mkewe Ope, anachukua simu na anakata, mwisho anaiblock kabisa. Anamshauri mwenziwe achane na mumewe wakati kuolewa hajawahi. Huku watoto wanajaribu kujirekodi, mara Chichi anatekwa na majambazi. Wakati familia iko ndani na kula, watoto wanakuja wanasema Chichi katekwa. Huku Sami anaamua kuondoka na kumfuata Janta na kumwambia mwanaye katekwa na majambazi. Janta anaapa watu wa kuongozana naye na Sami. Sami anamuovertake Jedi, anakaa wanaongea pale, ila maelewano yanakosekana pale. Mwisho Jedi anaondoka. Sami anaamua kwenda kwao Jedi. Mama mkwe anafoka sana pale, kelele kibao. Sami anakaa na Njero anaelezea ilivyokuwa anaelewana. Wanaume huwa tunaelewana tukiongea. Huku ndani Ope anakiwasha, mumeo ni mbinafsi, kapata pesa hakujui, mara hivi na vile. Jedi na yeye anapanda juu na yeye. Mama yake Jedi anaingilia kati kumwambia Ope kazi kusema wanaume wa watu, wewe mumeo yuko wapi? Hata aje kutoa kwako, acha kufuatilia mambo ya watu, mbea tu ndo wako. Mama yake Jedi anamwambia Jedi kuwa aende kumwomba msamaha mumewe ili waelewane. Jedi na Sami wanaelewana pale, wanakumbatiana, mambo yanakwisha. Sami anaamua kumleta Janta kwa Jenero ambaye ni bamkwe wake kumtambulisha pale. Unajua Janta ni msela, alafu Jenero ni mtaratibu, lugha mbili tofauti. Jenero ananuna pale, ila mwisho anaelewana.
Njero anaambia kwa huyo jambazi hana akili, haiwezekani anakuja kumteka mtu na gari lilosajiliwa. Kwa hiyo anamjua mtekaji. Anaonyeshwa picha Janta, anamjua yule jamaa, alikuwa mwanae sana, washazokota bangi pamoja sana. Wanapanga mipango yao jinsi ya kuingia ndani. Mara Modiskas anapiga, wanawambia kuwa nimetumia asilimia 10 ya pesa yako na pesa iliyobaki ndiyo nitakokuja nayo. Modiskas anakubali, wanakwenda kuonana naye, anakuta kweli maokoto amepungua asilimia 10. Jamaa anaamua kumwacha mtoto, ila anadili na Sami, anasema unawezaje kutumia pesa yangu kiboyaboya tu? Ila mwisho Sami anaokolewa na mwanaye pia, kisha anaenda kuishi kwa General. Hapo ndo unakuwa mwisho wa hii movie ambayo inaitwa Bank Alert. Kwa unahitaji movie kila siku mpya na kali, basi usahau kusubscribe na kulike na kuacha namba kwenye comment hapo, ili nikuadd kwenye group langu la Telegram. Na hii ni I Smile Recap na mimi ni Janga Bawa. Asante sana kwa kusikiliza, tuonane tena kwenye vigongo vingine.